Airport inaendeshwa kwa viwango vya kimataifa na kila baada ya muda fulani kunakuwa na timu ya kimataifa inatoka ICAO kuja kufanya ukaguzi. Ukaguzi wa mwisho nilikuwepo, nilikuwa waziri nakumbuka, si ndio Hamza? Kabla hapo tulikuwa na asilimia 39, 37, memory yangu ndio hivyo, 37 kabla ya mimi kuingia. Baada ya kuingia tukajipanga, tukasema lazima tupite kile kiwango kinachokubalika minimum. Tulienda mpaka tukafika asilimia 67. Mwaka huu tunakwenda tena kukaguliwa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Mwezi wa tano. Kukaguliwa haitegemei TAA tu peke yake, inategemea stakeholders wengi, inategemea TAA mwenyewe, inategemea TCA mwenyewe, inategemea immigration wana perform vipi, inategemea polisi na wadau wote walioko kwenye viwanja vya ndege. Nilikuwa naongea na mtendaji, amenipa figa, lakini naamini mimi ukiniuliza ningalikuwa na target tukipata 75, 78 moyo wangu utaridhika sana. Na I have no doubt, sina shaka, sina wasiwasi, chini ya uongozi wa vijana hawa pamoja na TAA na TCA na polisi tunaweza kufika 78 bila wasiwasi. Tukifika 78 maana yake nini? Maana yake kiwanja chetu sasa kinatambulika, ni kiwanja bora zaidi. Kwa vile naomba sana kila mtu kuanzia sasa tuanze kujipanga. Nimesikia maneno maneno, lazima tuelezane ukweli kwamba kuna watu wengine wakiingia airport hawataki kukaguliwa. Sio sahihi. Mimi waziri ambaye nimepewa instrument ya kusimamia taasisi hii, nikiingia pale natoa kila kitu. Wewe tu mtu mkubwa pengine ama mdogo sijui, kwa nini unakataa kukaguliwa? Sio sahihi. Nimepata taarifa, let's be honest, immigration wanagoma kukaguliwa. Hii sio sahihi. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi hapa lazima akubali kukaguliwa, whether kama ni polisi, whether kama ni immigration. Kama taratibu zinaruhusu upite bila kukaguliwa, it's fine, tunaheshimu taratibu, lakini kama taratibu zimesema ukaguliwe, lazima ukaguliwe. Kama utakuwa exempted, then hatuna shida, sheria imekupa ruhusa, utapita. Mimi sijawa exempted, mimi waziri sijawa exempted, pale nakaguliwa. Sasa hivi nimeingia tu nimekaguliwa. As a leader lazima tuoneshe mifano. Sisi tunaonyesha njia. Sasa unasikia tu mtu anasema mimi sikaguliwe, so what? Wewe ni nani? Sio sahihi. Tumeelewana jamani? Kila kama hutaki kufanya hapa, bora usije, utaenda kupangiwa sehemu nyingine, utafanya kazi nzuri. Lakini as long as umeingia airport lazima ukaguliwe. Jana nimepata taarifa kuna vijana wamegoma. Kamanda, ambie watu wako hapa sio hiyo. Kila mtu anafuata sheria na anasimamia sheria. Ndugu zangu, huo ni ujumbe wangu wa mwisho. Tunakwenda kwenye ICAO. Fakta moja ya ukaguzi wa ICAO inategemea jinsi wanavyokaguliwa ndani ya airport. Wakija wale watakwenda kwenye CCTV camera miezi mitatu. Wakikuona wewe unaingia MBARAWA wala hukaguliwi, point zetu zinashuka. Usifikiri ukaguliwi ndio imeisha. Wataenda kwenye CCTV camera zote wataangalia, jana MBARAWA alipita, alikaguliwa mara ngapi? Kwa nini hakukaguliwa? Je, sheria ya airport ya Tanzania inasemaje? Hatuwezi kuafford mtu mmoja anasema asikaguliwe, halafu hadhi ya airport inaanguka kwa sababu ya watu wawili watatu. Hatutendei haki nchini. Ninaomba sana kiungwana na kiustaarabu, sote ambao tunakuja kufanya kazi hapa, kama sheria inasema tunatakiwa kukaguliwa, tukaguliwe. Wale ambao wamekuwa exempted, then sheria imewaruhusu asikaguliwe, hawatokaguliwa. Lakini kama hakuna hicho kipengele cha sheria, naomba sana kwa lugha nyepesi na ustaarabu, kaguliwa na kubali kufanya hivyo. Na mwisho kabisa, ninaamini tutafika 60 kwenye ukaguzi unaokuja, utafika 60 asilimia 78. Mimi nimeweka minimum 78. Wenzangu kama wameweka 90, is up to them. Hizo ni namba zao, lakini mimi ukiniuliza 78 nikiwa nazo Niko okay kwa sababu 78 ni A plus sasa hiyo. Kwa vile it's not bad. Unaona? Kwa vile naomba sana tujipange, kama nyinyi mna 90, mna 80, lakini mimi nataka minimum 78 minimum.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.